Mhubiri sura ya 3 aya ya 2. Nikasema, haya niondoke nikazunguke mjini katika njia zake,
Mhubiri 3:5 baba. Nasema
kama mpera kati ya miti ya msituni, kadhalika mpendwa wangu kati ya vijana. Naliketi kivulini mwake kwa furaha, na matunda yake naliyaonja kuwa matamu. Akanileta mpaka nyumba ya karamu, na bendera yake juu yangu na mapenzi. Nishibisheni zabibu, niburudisheni kwa mapera, kwa maana nimezimia kwa mapenzi. Mkono wake wa kushoto uko chini ya kichwa changu.
Tumsifu Yesu Kristo. Vijana mpo? Msije mkalewa mkazimia kwenye mambo ya mahusiano. Subiri wakati wako. Subiri nini? Kila kitu ni cha majira na nyakati. Kijana hujachumbiwa, hujapelekwa hata posa nyumbani, umekutana na kijana tu, ni viwawa wenzio, mko kwenye msafari. Kuna tofauti kati ya mchumba na boyfriend na girlfriend. Wewe umekutana na boyfriend, sio mtu wa kumvulia nguo, ni rafiki wa kawaida. Yaani wewe mtu ni boyfriend, umemganda kama kupe. Na siku hizi mabinti zetu wa kike mmekuwa mitego. Mwangalie mwenzio binti wa kike, mwambie acha mtego. Mwambie acha roho ya Yezebeli. Yaani umekaa kimtego. Ukiambiwa sasa hizi umeganda mtu. Sasa leo nimejua wambea ni wanaume wanawake. Naomba vijana wa mabinti zangu wa kike mnielewe. Kuna tofauti ya boyfriend na mchumba. Ukiwa na boyfriend sio kumvulia nguo. Subiri wakati wa kuolewa binti yangu. Utakuwa mpaka uje kuolewa utakuwa umechakaa, utajaza lori zima. Yaani wewe wanakuita jamvi la wageni Mama Huruma. Kila anayekuja unampa msaada, kila anayekuja unampa kituo, kila anayekuja unampa kituo. Angalia walivyokuchakaza. Mwambie punguza kuwapa watu vituo. Naongea na vijana wa kiume kidogo ili nitoke hapa. Na nyie vijana wa kiume, kazi hamtaki. Umemaliza chuo. Vijana wa kiume mpo? Kazi hutaki. Umesoma au hujasoma, umekaa tu ni Kiingereza, yes, no, yes, no. Unaenda kubeti na kwenye mitandao. Wenzio wanafanya kazi. Hata kazi ya kubeba tofali ni kazi. Wanaume mliumbiwa mfanye kazi katika ugumu, lakini hutaki. Unaamka na ile perfume kama mwanamke, utaacha kuolewa? Vijana mapendo, nimesema utunze muda. Namba 2, kuwa na maono. Kijana, kuishi katika maono yako. Vijana wengi hamuishi kwenye maono yenu. Na naomba niwaambie, kijana bila utaratibu, bila kujali muda, bila kutunza maono yako ulionayo, ni sawa na mtu mfu anayetembea. Lazima kijana uwe na maono. Mwaka unapoanza kama kijana, je, umeandika unataka ufanye nini mwaka huu? Je, yale maono yako unasali? Umehakikisha Mungu amekuvusha kwenye Umeenda hivyo kiutii. Kijana na maono, lazima uangalie kesho yako kijana, lazima uangalie umetoka wapi. Hapa kuna mawaziri, hapa kuna marais wajao, hapa kuna mainjinia, lakini ni nini kinaua ndoto za vijana? Kupenda maisha ya slow, kuishi kikawaida. Yaani hujielewi, mwaka umeanza mpaka mwezi wa 10 hamna ulichofanya. Kijana uko hapa, hata hujawahi fuga kuku, hata sungura. Mwambie mwenzio nyumbani hata unafuga kuku. Wangapi nyumbani anafuga hata kuku? Asante, Mungu awabariki.